Vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, ni wakati mwingine tena ambapo nazungumza na miongoni mwa watu ambao kwa hakika ungetamani wasikilize ama ulitamani watazame, wakwambie yale ambayo wewe binafsi ungetamani uyajue kuhusiana na mazuri ambayo amekuwa akiyafanya kila kukicha. Kama wewe ni miongoni mwa watu ambao wanapenda zile movie fulani hivi za mahusiano, mapenzi, kwa hakika sura hii sio ngeni kwako. Mimi binafsi nimemwona kupitia kwenye YouTube channel ya Hemedy Chande, kupitia kwenye tamthilia kadhaa hivi. Kuna Melissa, kuna Playboy na zingine nyingi. Ndizo tamthilia ambazo zimenifanya mimi niweze kumtafuta mzee wangu, niweze kuzungumza naye, atuambie vile ambavyo ameshiriki kwenye tamthilia hizi, na kama kuna vitu vingine ambavyo binafsi angetamani atujuze ama mashabiki zake angetamani kwamba wavifahamu, basi tunakwenda kuzungumza naye. Mzee, anakuaje?
Fresh mwanangu, kione.
Mambo yanaenda?
Fresh kabisa.
Bwana, jina kamili ni nani? Mbona ulitumia kama Kessy kwenye tamthilia ya Melissa? Hasa hasa watu wakufahamu kama nani?
Watu wananifahamu kwa jina la Tony. Anthony Francis ndio jina langu halisi. Kwa maarufu kama Tony World ndio jina langu halisi.
Tony World.
Yeah, Tony World, Tony Dunia. You see?
Yes. Nimeona kama Instagram na umetumia jina hilo Tony World, alafu kuna Inkman. Inkman kwamba ni sababu ya hizi tattoo ambazo umeziweka mwilini ama unajihusisha na hizi harakati za tattoo?
Inkman kwa sababu ya hizi tattoo. Alafu pia nishawahi kuwa mwanaharakati wa tattoo. Nilikuwa nachora tattoo and nafuta tattoo. Hata mpaka sasa hivi na ofisi ya kuchora kweli na kufuta tattoo. Yes, that's it. Kwa ni uhalisia wa maisha yangu kweli, nafuta, nachora, it's Inkman, it's real, I'm an Inkman. Yeah, that's it.
Hizo tattoo umejichora mwenyewe au umechorwa hizo?
Kuna baadhi najichora mwenyewe, kuna baadhi nachorwa, unajua. Kuna baadhi mwenyewe lazima nisikilizie maumivu kwamba kabla ya kumchora mteja lazima nijaribu mwenyewe nione kwamba wapi panafaa wapi, yani ni balance. So sometime yeah.
Kama ngapi vimwilini zipo?
Yeah, a lot, a lot, a lot, a lot. Nyingi hazihesabiki, yani nyingi sana sana za kutosha. Nyingi sana.
Kama ungekuwa unatumia gharama kwenye kuchora, whether unaenda sehemu una mtu anakuchora, ingekuwa kama shilingi ngapi vimeziweka mwilini?
Na I guess karibia kama milioni 22, 23 hivi. For real, kuanzia hizi art ninazozipiga mimi 22.
Milioni 22.
Hata ukiitaka proper, kwa sababu kuna 3D zipo kwenye mwili wangu. Ambao 3D ukienda nje ya South Africa unachora kwa dola 2000, 3000. Ambao ukiweka dola 3000, 2000 kwa bongo karibia milioni 6, milioni 7. Ni tattoo ambazo nimezichora nje, kuna zingine nimechora humu ndani. Kwa almost yani nikipiga ni calculate karibia milioni 22. Ikichange kutoka ile current ya dola na T shilling kwa almost kama milioni 22.
22 mtu anapata alfa kali hiyo.
Unyama pia tukipenda kitu lazima ugharamikie. So case so issue.
Ila zitakuwa zina maana yake vile ambavyo umeamua kuchora kila tattoo ina kitu ambacho inawakilisha mwilini mwako, ama ulichora kama mapambo tu.
Tattoo always give you hope. Tattoo inakupa hope, inakupa passion, inakupa yani inakufanya uwe strong, yani tattoo ina vitu vingi tukianza kudadavua tattoo, yani ina vitu vingi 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 vingi. Unajua tattoo ina history, ina memories, maisha mwaka gani ulipita kitu fulani, magumu fulani, ilikuwaje, mtu fulani labda. Kwa tattoo hizi tunazoziweka it's memory katika maisha kwetu sisi. Ndio maana unakuta hata watu wengi au artist wengi unakuta wana tattoos zipo wamezichora. Wana watu ambao wamewachora, ambao wamewasaidia, wameinspire, unajua watu fulani. Iko hivyo. Usiona mtu kamuona kamchora labda Diamond kamchora, labda mtu kamuona amemchora labda with Miss. Wale watu wanawa inspire, wanawa inspire na watu kwenye safari ya mafanikio. Kwa mtu tattoo hawezi kuchora tu hivi hivi from nowhere. Vinakuwa zina maana yake. Na anakuwa na meaning yake kwamba anachora hiki kwa sababu hiki na hiki na hiki, labda nampenda mtu fulani, mtu fulani ananivutia au ninaona kama huyu ni role model wangu. Kwa lazima nimweke kwenye ngozi au kwenye huyu mtu labda amenisupport sehemu fulani kufikia mimi mpaka hapa nilipo, au mtu fulani. Yani zina vitu vingi, tattoo vina vitu vingi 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 tukisema tu vichambue.
Kule mitaani ambapo huwa tunaishi kuna dhana moja ambayo watu wameweka kichwani. Wanaamini kwamba watu ambao wanachora matatu mara nyingi wanakuwa ni wauni. Hivi wewe inakukwaza kiasi gani ukisikia mtu anazungumza kauli kama hii?
Mwanzo ilikuwa ni kwaza, lakini kwa sasa hivi ninavyoenda ninavyoona, dunia inaendelea kudevelop, inaendelea kukua. Tofauti na mwanzo. Mwanzo ulikuwa ukionekana ukichora tattoo unaonekana muoni. Kwanza walikuwa hawaiti tattoo, walikuwa wanaita machata.
Machata.
Machata, unaona chata, jambazi, unajua. Tofauti sasa hivi mtu ukiona umechora tattoo unaonekana mnyamwezi, umepoa na hivyo. Na nazidi pia kusema nikazia hapo hapo, tattoo sio uone.
Ukienda kwa wenzetu nje kule kuna madaktari, mtu anaenda kufanya upasuaji ana mwili, yani amechora tu kama ni daktari na ana tattoo nyingi. Kuna wanajeshi, kuna mapolisi, kuna nini. So ifike mwisho wa siku hivi vitu tusivichukulie kama ni vitu vibaya au hivyo. No, ni vitu ambavyo vipo, ni culture. Hata hapa Tanzania ni culture ambazo zimeanza tangia enzi za mababu zetu wa Makonde wale wana tattoo. Ni culture ambayo imeanzia hapa Afrika, sema haijakuwa au haijanili hivyo, lakini ni culture hata hapa Afrika ipo. So tangia enzi za mababu na mababu wanazifanya. Yeah, so tattoo so uone, it's just a culture. Yeah.
Sasa ni sanaa yako ya uigizaji ilikuwaje au ulianzaje baada ya kuonekana kwamba ni mtu maalum? Kwa sababu mtu akikutazama hivyo muonekano wako unasema huyu kwa nini simeweka kwenye sini hivi? Natamani nifahamu ilikuwaje hadi kujiona kwamba una kipaji cha kuigiza na kuanza kuigiza, au ulianzaje kuigiza hasa?
Cha kwanza mimi ni chakalamu. Siogopi chochote. Yaani siogopi kujaribu. Siogopi kufanya si music, siogopi kufanya sijui kuigiza. Kuanza kuigiza, sorry. Oh, sorry. Hii ni sorry. Okay. Kwanza kuigiza bana, safari yangu kwanza kuigiza, cha kwanza nianza kukipenda kitu. Lazima kitu ukipende kwanza before kabla hujakifanya. Upende sanaa. Sanaa ujue ina wito, lazima wewe uipende, uihustle, yani uvuje jasho, alafu uitafute, yani yenyewe uitafute, yani uichimbe, alafu yenyewe ikukubali, alafu ndo uende nayo. Kwa mimi sana nianza kwanza kuipenda. As like naipenda sana, napenda kuigiza nilipokuwa naona movies za kina Mwalimu Kanumba, rest in peace, Mwalimu Kanumba. Kwa napenda uigizaji wake, alini inspire lot and lot and lot and lot. Kwa hiyo nianza kuipenda since way back. Unajua mpaka nikaja kukutana na Chande hivyo akawa mshikaji wangu ball. Ah, kwani wewe unakuona una kitu unajua. Kwa tusifanye hivi na hivi na hivi. Unajua tukawa tunabadilishana mawazo. Ah, hivyo mwanangu fresh. Kwa nini tusifanye kwa wewe tu? Kwani kwa tumefanya kitu. Hatimaye boom, imeenda.
Kwa hiyo wewe ni Chande, tuje kufanya kazi na mtu mwingine yote.
Yes, naweza kusema hivyo of course kwa sababu Chande ni mwanangu, tuko karibu. Of course, yeah. Sijai kusema kufanya kazi na mtu mwingine tofauti na bado.
Watu wanaamini kwamba watu wa design yako kwenye matatu mara nyingi wanakuwa na watu fulani hivi ambao kwenye mahusiano na watu wenye mambo mengi. Mara nyingi kama ni mwanaume sema kwamba ana wanawake kweli kweli yani. Na naweza nikasema kwamba kwa asilimia chache naweza kama naamini fulani hivi nikiangalia zile tamthilia ambazo unakuwa unaigiza kuanzia ile ya kwanza Playboy, umekuwa ni mtu ambaye unabadilisha kama socks mzee wangu. Tunatoka pale tunaingia kwenye Melissa, tunaona kila sehemu ukiingia kuna kismati. Ni maisha yako yapoje kwenye vile ambavyo unaishi na hivi ambavyo upo na mahusiano yako hasa?
Ah, of course swali zuri ni swali ambalo nimekuwa nikiulizwa hata kwa watu wengi sehemu tofauti tofauti nilikuwa nikienda. Of course hiyo ni uhalisia. Watu tunaigiza, tunajifunza au maigizo yapo kwa ajili ya kuonesha au kuwafunza au kuifunza jamii kitu gani ufanye, kitu gani usifanye, kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi, kwa hivi. Kuna maisha haya, kuna maisha haya, kuna maisha haya na haya na haya. Kwa sisi wasanii tupo kwa ajili ya kuwafunza, yani sisi ni kioo cha jamii, kwa ajili ya kuonesha jamii kwamba sehemu fulani au kwenye jamii fulani kuna maisha haya na haya na haya. So doesn't mean nachokiigiza pale ni cha ukweli au ndo uhalisia wangu mimi. No, tofauti. Ile ni character au ni husika ambao napewa naigiza na ufuata, lakini ukija kwenye maisha halisi siko vile tofauti. Yeah.
Tuzungumze uhalisia sasa, tuongee kama wanaume. Wewe una wapenzi wangapi? Hili ni swali ambalo kiasi kwamba kila mtu mwambie na mpenzi mmoja aweze kaamini hivi hivi ambavyo alivyo. Na nahisi umenikwepa kwepa, lakini point yangu imenifikia hapo. Una wapenzi wangapi?
Yeah. Bwana mtu wangu mimi niko
Usiniambie uko single. Ndio hapo napoelekea hapo.
mzee baba. Bado natafuta tafuta.
Umenikwepa.
Bado natafuta tafuta, bado sijapata. Tafuta tafuta of course. Mpaka ukapate mtu ambaye unapendana naye akakulidhia kazi. Unajua kupata mpenzi ambaye analidhia kazi ambayo unaifanya mimi, unajua ni it's hard. Kama watu wanavyoona hiyo jamii nzima inavyoona mimi uhalisia wangu, kuna wengine wanafikiria kwamba ni kweli. Kwa watu wengi wananiogopa hata kunigusa sometime, wana yule yuko hivi yule, unajua kwa ni kitu ambacho sio rahisi, yani sio rahisi kusema unaingia katika mahusiano. Kwa I'm here.
Mbona kama kuna mtu unamkana hivi?
Ah, nani?
Mwenyewe anatazama ambaye mwisho wa siku sisi bana akitutafuta akisema mimi ni mpenzi wake, sisi tunaruka naye. Hatutaki lawama. Kuna mtu ushamkana hapo.
Nani tena huyo? Au unamjua?
Mimi simjui leo achelewe kusema bwana mimi mpenzi wake wewe.
Ah, no, okay.
Hakuna.
I'm single. Kama kuna mama, wajuba, watoto.
Lakini usumbufu kiasi gani unaopataga au DM kiasi gani zinakujaga kwa watoto wazuri nini? Watoto wa chuo, wa mama ambao wanapenda tu design kama yako?
Of course DM ni nyingi. Of course DM ni nyingi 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 sana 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 sana. Mwisho wa siku DM hazimaanishi kwamba unaweza kuruka nao wote. Unajua kusema ukisema kufungulia DM yangu hapa babu, hizi ni yani za kutosha. Mwisho wa siku angalia unahitaji nini. Mimi ndoto yangu like ya kuipeleka sana mbele. Mimi ni mwigizaji. I have to support, I have to push hii sanaa iliyopo. Yani mimi ni kioo. Unajua mimi ni kioo. So hao fans kama wanakuja like ama wanataka vinginevyo vinginevyo vinginevyo, haimaanishi kama ndio uhalisia wangu kwa hivyo. Yeah, that's it.
Sasa tumalize swali la mwisho kabla sijaingia kwenye sanaa yako. Ni mwanamke design gani ambao unamtamani? Kwa wale ambao wanaitazama ambao wamesema kama kuna mtu ambaye atamani kuingia kwenye mahusiano, awe ni mtu design gani, awe na hiki awe na hiki awe hivi, wewe utakuwa tayari kuanza naye mahusiano hasa?
Cha kwanza ujue wanaume siku hizi tumeelimika kidogo. Tumeelimika kidogo tofauti na mwanzo. Mwanzo mwanamke alikuwa ni mwanaume alikuwa sorry, mwanaume alikuwa ni kila kitu. Lakini siku hizi vitu vimechange. Nachohitaji mwanamke ambaye anaweza kanipa amani, akili. Cha kwanza akili. Unanisupport vipi? Unaweka kitu gani mezani? Unanisupport vipi? Au wewe ni mtu wa kupewa every day? Yaani kitu gani unaweka mezani? Mimi naweka kitu mezani, this is my idea. Kitu gani, una mchongo gani kwangu mimi? Au wewe pia unajishughulisha na nini, au unani challenge na nini? What do you do? Unajua, kwa napenda mwanamke fulani mpambanaji ambaye anaweza kani challenge hata mimi nikasema wow, sasa huyu. Yaani mtu ambaye tunapishana kwenye nyumba lakini tuna challenge mafanikio akinizidi kidogo na hapa sikubali. Yaani unajua hiyo mimi napenda. Kwa napenda wanawake ambao wana challenge kama wanawake wetu wa kibongo unajua. Waekee mezani, utakwenda wapi, sijui wigi milioni 20, sijui mimi siwezi kudate na wanaume, sijui wanatukataa Tanzania nowadays. Nowadays wako wanadate na wa East, wa Niger, I need a Niger. No. Sometimes inabidi tu stand wenyewe kama wenyewe, tusupportiane wenyewe kama wenyewe. Hawa wanaume wa Kitanzania pia wanaweza tukawa push au wakapushiana. Yaani iko hivyo. Support each other. So mimi napenda mwanamke ambaye mpambanaji. Ndio sifa ya kwanza kubwa.
Bwana mtazamaji ambaye huna mpenzi kama mwanangu Tony hapa alivyosema na unatamani labda uingie naye kwenye mahusiano, sifa ni hizo. Anapenda mwanamke ambaye mpambanaji, anajielewa kichwani, wanachallengeana mezani, kila mtu ana chake. Mwisho wa siku kujiona unaweza kulala kwenye vigezo ambavyo mwanangu amevisema. Nafasi ndiyo hiyo, unaweza ku comment hapa kwenye video yetu, sisi ujumbe wako tutaufikisha, lakini kubwa zaidi unaweza kumtafuta kunako mitandao ya kijamii. Mwambie bwana, ile taarifa mimi nipo tayari, naweza kuingia kwenye mahusiano na wewe. Bwana, nataka nifahamu kwa nini wewe sini zako umekuwa ni mtu wa babies tu kila tamthilia. Ni mtu ambaye unabadilisha sana, unachapa sana.
Kwa sababu mimi I'm the best kwenye hiyo section, I'm the best on that. I'm killing. Na nikipewa opportunity zaidi na zaidi, kuna makubwa naweza nikaonyesha na kuyaonyesha. Yani I'm the best. Hichi ni kidogo. Kwa director mwenyewe anajua au producer ambaye ananiweka kwa anajua ushetani ambao anaofanya. Kuna zile behind the scene yeye mwenyewe anaona oh, oh, beast, huyu monster, yani huyu yani huyu, yani yeye mwenyewe anaona kwamba huyu kweli ko I'm the best on that. Ko
Kuna wanyama fulani hivi wanafanya mambo kama yako, kina Hemedy, kina nani, kuna mtu ambaye anakuchallenge kidogo.
katika mambo hayo, katika hii generation sasa hivi ambayo ni challenge mambo hayo, no.
Sio Hemedy Chande, na Hemedy PhD.
No cap.
Mwamposa.
Huyo kipindi chake kimepita. No now. Sasa hivi atuachie kidogo generation sasa hivi. Tuball nao sisi wauni.
Muda vijana.
Yaani tuachie. Yeah, of course yeye na muda wake. Unajua Mwenyezi Mungu kila mtu anampa riziki kwa wakati wake, unajua. Kwa hiyo muda wake ulifika, of course aliplay part vizuri, ball vizuri, appreciate him. So muda kama umefika sasa hivi, muda wangu kama umefika, muda wa nani? So hivyo tunapeana gap. Kwa muda mtu ukifika huwezi kumbania, huwezi kusema yeah, of course, so it's my time. Giri.